Imefahamika. Kadhalika katika madhhabi ya Kishafi lazima safari iwe ni safari ya mubah, safari ya halali, sio safari wewe safari ya maasi. Katika madhhabi ya Kishafi sema haifai, kwa sababu kaida yasema arrukhasu la, yani rukhsa haifungamanishwi na maasi. Kwa hiyo safari ya maasi katika madhhabi ya Kishafi huruhusiwi kupunguza swala. Mathalan mtu ana gari wake ule semi trailer na huko juu ana nini? Ana mabia, apeleka bia. Huyu tuambia wewe usipunguze swala. Sawa, kwa sababu unaenda safari ya nini? Safari ya maasi. Lakini baadhi wanajiona wanasema safari yoyote tu. Mimi nitafikia hapo. Kosa safari ndio hivyo, utapunguza swala. Hii ni jambo la kwanza. Kwa hiyo msafiri ana ruhusa ya nini? Qasru sala. Shika hilo. Jambo la pili, wayajuzu lahu, na inafaa kwake yeye an yajmaa dhuhra, afanye jamu ya dhuhuri ma'al asri, pamoja na alasiri. Nini jamu? Jamu maana yake ni kuziswali swala kwa rakaa zake zile zile nne, lakini kuzikusanya. Unaswali ya dhuhuri raka nne, kisha unakuja kuswali nini? Alasiri raka nne bila kupunguza. Kwa msafiri ana mambo mangapi? Mawili. Akitaka atafanya nini? Kasru, ataswali ya dhuhuri raka mbili kisha atamalizia nini? Alasiri raka mbili. Au ataswali raka nne ya dhuhuri kisha ataswali nini? Alasiri raka nne wakati wa nini? Wa dhuhuri, ambayo hii inaitwa jamu taqdim. Tutakuja kuona ataelezea. Kwa hiyo hii jamu pia anaruhusiwa aliyekuwa si msafiri. Sawa? Anaruhusiwa aliyekuwa si msafiri. Kama sisi wakazi pia tunaruhusiwa kufanya jamu. Wakati gani? Inda al-matar au inda nuzul al-matar, wakati wa mvua. Na hili ni sunna ambayo ni mahjura, maturuka katika miji yetu. Ni sunna ambayo imeachwa, imegurwa, haifanywi. Na ndio madhhabi ya Kishafi, wao ndio wanaojuzisha kufanya jamu wa dhuhuri na alasiri na magharibi na isha, kinyume na Hanabila. Hanabila wao wanaona jamu iko nini? Iko magharibi na isha tu basi, adhuhuri na alasiri hakuna jamu. Madhhabi ya Kishafi wao wanajuzisha. Lakini leo itanyesha mvua mpaka baadhi ya maimamu wakwambia sawa, maimamu wa Kishafi hawajui hata madhhabi yao. Wasema vipi? Acha mvua hii inyeshe mvua ya kinyesi, hatufanyi jamu hapa. Sasa maneno gani haya? Lakini insha Allah sisi tutaihuisha sunna hii msikiti huu. Hii sunna hii ya mvua ikinyesha tufanye jamu. Maana yake mvua ikinyesha, kwanza huyu mwadhini atakiwa aseme sallu fi buyutikum, ala sallu fi buyutikum au fi rihalikum. Haya ni hizi ni ahkam tutaweza kuzielezea katika madhhabi ya Kishafi, ametaja katika vitabu. Kadhalika ni maswala yamethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umefahamika? Kwa hiyo sunna hii tutaweza kuihuisha hapa insha Allah, mvua zikirudi tena. Sawa? Na tukihuisha sunna hii watu wataanza kusema msikiti ule una bonus, ngoja na mimi niende. Utaona mvua hiyo lakini akimbilia huko. Kwa sababu raha kweli. Ukishaswali adhuhuri na alasiri unataka kulala tu, sio? Huamki tena wewe mpaka magharibi utaweza kuswali. Alhamdulillah, neema za Allah. Lakini mvua yanyesha masika kali na maradi, adhuhuri yapata swali, imamu na watu wake wawili. Ndio nini sasa? Na alasiri twaja tena. Mkisha kuna matope na kwa sababu jamu waweza ukafanya jamu kwa sababu ya mvua, nini, matope, upepo mkali, hofu. Pia kuna hofu na mambo yenyewe mwajua mambo ya hofu. Uona mtu akitoka wapigwa risasi wewe wauawa. Sasa hapa waruhusiwa kufanya jamu, fanyeni jamu, kuna hofu. Kila wakati utakuja msikitini, ukija msikitini mara chezea mboko, waambiwa mara wewe sijui chama gani uchezea mabakora, au utakuja kweli? Huji. Ndio muhimu wa amani. Mabwana wakubwa wa juzi ilikuwa wafanya maulidi. Hatuko katika maulidi, lakini tuelezea. Walikuwa wafanya maulidi Dar es Salaam. Sasa wakapiga zile fataki. Zile fataki mnazijua zile? Walipozipiga zile fataki, yule shekhe wao wa kimaulidi azungumza, ile mengi bwana akitaka kuiacha akataka kwenda mbio hizo. Na wale walio katika ile hadhara ya maulidi wakataka kuondoka mbio, wakaambia fataki tu hizo, si risasi. Kisha yule shekhe wao akasema ona umuhimu wa amani huo. Ehe, kumbe mwajua amani bwana, usiichezee bwana. Fataki tu watu wataka kutafuta milango. Kipigwa kweli je AK47 eh?
Na wazee hawa washapiga mazoezi sana, hawajai kuzijaribu. Toka tuzijaribu miaka 10 mimi nimo humu sijajaribu hapo, hebu ngoja nijaribu ya ua. Au utafanya nini sasa? Kwa hiyo muhimu amani. Huko tuondoke. Kwa ina maana ikiwa katika hofu pia kufanya jamu. Kwa huyu mkaazi aruhusiwa kufanya jamu, lakini jamu peke yake haruhusiwi kufanya nini? Kufanya kasru. Kadhalika msafiri, nani huyu maridhi, mgonjwa ambaye ana ugonjwa, yani ugonjwa wake mkali sana, ugonjwa umezidi, kuna uzito, aruhusiwa pia kufanya jamu, lakini yeye kuna hukumu nyingine ambazo tutakuja kuelezea katika sehemu yake. Kadhalika anasema katika kitabu wal maghriba ma'a isha, atafanya jamu maghribi na isha fi waqtin wahidin, katika wakati mmoja, taqdiman, imma afanye jamu taqdima ya kutanguliza au kasru ya kutanguliza au taakhira ni kuchelewesha. Kutanguliza ni kuswali ya dhuhuri kisha kuswali nini? La asiri katika wakati wa nini? Wa dhuhuri. Na kuchelewesha ni kuswali nini? Kuswali la asiri kisha kuswali nini? Adhuhuri katika wakati wa alasiri. Zote waruhusiwa. Utaangalia upesi wako, zote sawa sawa. Lakini kuna hukumu nyingine katika vitabu vingine tukija kuisoma tutakuja kuona inshallah. Wewe shika hapo, waruhusiwa kufanya hivyo. Swali jingine, ma niyatu salati almusafiri, ni ipi nia ya swala ya mwenye kusafiri? Jawabu, hiya usalli fardha dhuhuri. Zote hizi si lazima, kwa sababu nia ikishaka katika moyo tosha, na kutamka nia tushaelezea jambo hili kuwa katika madhhabi ya Kishafi ni mustahabu wala sio lazima. Tena ni atalaffudhu binnia, si kupiga makelele. Sawa. An-nutqu wameelezea kama Imamu Suyuti kuwa ni jambo ambalo halipo. Kadhalika baadhi ya wanachuoni hata ya talaffudhu wanaona nini ni uzushi. Hii nayo usalli fardhu dhuhuri, nasali faradhi ya dhuhuri rak'atayn, raka mbili, jamaa taqdim, jamu ya kutanguliza, au taakhiri au kuchelewesha, qasran, hali ya kuwa ni nini? Kufupisha, lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyakuwa ametukuka. Allahu akbar, kisha taleta takbir. Swala la safari kwa hapo itatosha kwa ufupi sana. Salatul jumu'a, swala ya Ijumaa. Swali, ma hukmu salati aljumu'ati, ni ipi hukumu ya swala ya Ijumaa? Ni jumua wala sio jumaa kwa sukuni ya mimu, jumua kwa dhamma ya mimu. Jawabu, fardhu aini, ni faradhi ya lazima. Sawa, ndio maana katika sala ya jamaa kusali msikitini wanasema nini? Faradhi kifaya. Ndio baadhi ya masheikh wao wanasali katika baraza, lakini sala ya Ijumaa hawawezi kusali katika baraza. Kwa sababu gani? Katika madhhabi yao wanasema nini? Ni lazima. Na pia sisi ni madhhabi yetu, hatuwakatai. Kwa hiyo fardhu aini ni faradhi ya lazima ala kulli muslimi, juu ya kila Muislamu mukallafin. Angalia haya ni masharti. Kwanza awe Muislamu. Kwa atatoka nani hapo? Kafiri. Mukallafi lazima awe ni mwenye kutezwa nguvu na sheria. Mukallafi ni nani? Ni balighun aqilun. Kwa aliyekuwa si balighi yeye si lazima, aliyekuwa hana akili si lazima, afana Allah wa iyyakum. Kadhalika dhakarin, lazima awe nani? Mwanaume. Kwa mwanamke si lazima kuswali Ijumaa, ataswali kwake basi. Akiamua mwanamke kuswali Ijumaa ruhusiwa, hakuna shida, kama swala nyinginezo. Hurrin, lazima awe huru, muungwana. Kwa nani hapo mwingine anatoka nani? Abdu, mtumwa. Mtumwa si lazima kuswali swala ya Ijumaa, sawa. Sahihin, lazima awe nani? Ni mtu sahihi, ana afya yake. Kwa anatoka nani hapo? Saqim, mgonjwa, maridh, si lazima yeye. Lakini ugonjwa ule ugonjwa si ugonjwa ati waumwa mpua. Mimi ni msikitini, unani naumwa mpua hapo, natoka mwafua. Hebu nenda kwa msikitini. Acha masara bwana. Sawa. Mustawtinin, lazima awe na nani? Katika madhhabi ya Kishafi, katika swala ya Ijumaa wanawagawanya watu sehemu tatu. Kuna mustawtin, huyu tunasema ni mkazi khalisa, mkazi. Kwa anatoka nani hapo? Musafir. Msafiri si lazima kuswali swala ya Ijumaa. Mkisha mtu wa pili ni musafir ambaye anatoka, si lazima kuswali swala ya Ijumaa. Mtu wa tatu ni muqimun. Wanagawanya watu wangapi? Watatu. Muqimu ni nani? Muqimu ni mtu ambaye asli ilikuwa ni msafiri, lakini siku zake za safari zikamalizika, kwa sababu wao wanaweka siku wao katika madhhabi ya Kishafi, kinyume na madhhabi nyingine.
Wanaweka siku, wameziweka, zikifika siku hizo huyo si msafiri tena. Sawa, tutakuja kuelezea katika vitabu vingine. Sasa yule zikimaliza zile siku zake, yule sasa haitwi tena musafiri, anaitwa nani? Muqimu. Yule pia naye yule muqimu yeye si nani? Si lazima kwake kufanya nini? Kuswali swala Ijumaa. Aliye lazima ni mustawtin, ambaye mkaazi. Kama si mkaazi si lazima, wewe umekuja mara moja tu, si lazima kuswali swala Ijumaa. Haya, kam shurutul jumu'ati, ni zipi masharti ya swala ya Ijumaa? Jawabu, shurutuha khamsa, masharti yake ni matano. Al-awwal, la kwanza, an tuqama fi baladin au qaryatin, isimamishwe Ijumaa fi baladin, katika mji. Sawa, katika mji, au qaryatin, au kitongoji kikubwa, wala isisimamishwe katika vijiji huko vijijini huko ikawa hakuna watu, la, isisimamishwe huko Ijumaa, isimamishwe katika mji. Sawa, kwa sababu mji dawa ndio inapofika kwa wingi, kwa sababu mji ndio unakaliwa watu, ndio kaambiwa jishehe kubwa. Shehe wetu mmoja akisema hivyo, Allah mrehemu, jishehe kubwa la mjini, la shamba la kijijini lashindwa ni kijishehe kidogo cha mjini. Hii ni balagha, ilikuwa hamaanishi hivyo, lakini amaanisha kuwa mjini ndio nini, ndio kila kitu. Kisha akatolea mfano akasema, haya, mtume mwenyewe aliyetumwa alitumwa wapi? Alitumwa Maka, ilikuwa ni mjini, hakutumwa shamba. Kwa hiyo hiyo swala ya Ijumaa isimamishwe wapi? Mjini. Athani, jambo la pili, sharti la pili, an takuna kulluha, iwe hiyo swala ya Ijumaa yote fi wakti dhuhuri, katika wakati wa dhuhuri. Na hapa swala ya Ijumaa kadhalika na khutba, sawa, kulluha fi wakti dhuhuri, swala ya Ijumaa na nini, wa khutbatuha, na ile khutba yake hiyo swala katika wakati wa dhuhuri. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya katika madhhabi ya Kishafi wanasema haitoruhusiwa imamu khatib kupanda katika membari akatoa khutba muda wa kuwa haijafanya nini, haijaingia wakati wa kuswaliwa dhuhuri, jua halijapondoka likaondoka katika nini, wakati istiwa, likaondoka katika ulimwengu likaenda huku likapinda. Sawa, hii ni madhhabi ya nini, Kishafi. Lakini madhhabi ya Hanabila na baadhi ya wanachuoni wanaona kwa swala ya Ijumaa wakati wowote, swala ya Ijumaa ni kama swala ya nini, ya Idi. Uweza kuswali wakati wote kuanzia jua tu likichomoza kuachia nini dakika 15 kiasi cha ruhi mkuki, kwa kuanzia hapo saa 1, saa 2, saa 3, muda wote swali swala ya Ijumaa. Sawa, hiyo ndio madhhabi ya Hanabila na baadhi ya wanachuoni. Ndio maana baadhi ya Mahanabila saa 3 wao wanaswali Ijumaa, hakuna shida. Saa 3 ukija watu washaswali Ijumaa, washaswali, maana Mahanabila wale washaondoka. Sawa. Lakini katika madhehebu yetu ya Kishafi sema la, hapana, mpaka wakati wa dhuhuri uingie. Kwa hiyo ukimwona khatib amepanda saa 6 dakika 20, saa 6 dakika 15, usimlaumu huyo amefuata madhhabi mengine. Sawa? Naam, iko hivyo. Lakini katika madhhabi ya Kishafi lazima ile wakati wa dhuhuri uingie, khutba yake na swala yake. Fahimtu ya jamaa, mmefahamu? Muhimu kuelewa hii madhhabi katika hii sharqu Afrika, Afrika Mashariki. Athalithu, jambo la tatu, an tusalla jamaatan, iswaliwe jamaa. Kwa manake haitofaa mtu kuiswali munfaridan, mtu peke yake, fardan au furada, akaswali peke yake. Amena swali Ijumaa nyumbani kwa akaswali rakaa mbili, la, wewe utaambiwa swali adhuhuri raka 4. Imefahamika? Tena iswaliwe kwa jamaa bi 40 dhukuran, na watu 40. Shika hilo. Katika madhhabi ya Kishafi kama hamutimia 40 musiswali Ijumaa. Mfano tuko watu 39, sawa, lakini na kitoto kimoja sikibaleghi, hakijabaleghi, sio hapo. Katika madhhabi ya Kishafi vipi? Haturuhusiwi kufanya nini? Kuswali Ijumaa. Haya, tufanye nini? Tuswalini adhuhuri. Imeeleweka? Lakini katika madhhabi nyingine kama madhhabi ya Al-Ahnaf, madhhabi ya Hanafia, wao wanasema watu watatu tu, watu watatu, sawa, watu watatu waswali nini?
Watu watatu maswali nini? Ijumaa katika madhhabi gani? Al-Ahnaf. Msichanganywe na watu huko nje. Hawa watu wenyewe hafiki 40. Tena 40. Haya kama hatufiki ndio watatu tu madhhabi ya Ahnaf. Khatibu na muadhini na imamu wake. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ukiangalia msikitini watu wawili na khatibu wao watatu. Naam, ndio yasihi Ijumaa katika madhhabi ya Ahnaf. Al-Ahnaf Hanafia. Mupo? Naam. Lakini hao 40 dhukuran, lazima wawe wanaume, toa wanawake. Maana yake mkiwa 35 na watano wanawake hawahesabiwi, bado hamjatimia. Itabidi mwatafute na watu wengine walio maskani huko waje, alo njoo tuswali basi Ijumaa. Hakuna nini? Hatujatimia, njoo mtusaidie. Haya ndio mambo gani sasa? Tena muslimin wao Waislamu. Haya ni yale aliyotaja juu kule. Mukallafin, wao ni walio balighin, aqilin, wawe wamebalighi ni wenye akili. Ahraran, maana yake ahrar ni jamu ya hurrun, wawe ni waungwana, wasiwe ni abid, watumwa. Mustawtinina, wawe ni wale wakaazi, wala wasiwe muqimin wala musafirin. Fahimtu ya jamaa? Mmefahamu? Muhimu jamaa hizi ahkam. Arabi, jambo la nne, alla tasbiqaha, isitanguliwe hiyo Ijumaa. Sawa, isitanguliwe Ijumaa. Au tuqarinaha, au ikawa pamoja, ikawa muqarana, ikawa hiyo Ijumaa iko pamoja na msikiti mwingine. Ijumaa hiyo isitanguliwe na msikiti mwingine, wala isiwe pamoja na msikiti mwingine. Huyu atoa hutuba na huyu atoa hutuba, huyu aswali na huyu aswali. Jumu'atun ukhra, na Ijumaa nyingine, fi tilka albaladi, katika mji huo huo. Sawa. Kwa katika madhhabi ya Kishafi, mji mzima wa Konde Ijumaa iwe nini? Ijumaa iwe msikiti mmoja tu peke yake. Sawa. Ikisimamishwa msikiti mwingine, hukumu yake itakayomaliza mwanzo hiyo ndio sahihi, itakayomaliza pili ni nini? Ijumaa batila. Kwa sisi swala yetu Ijumaa yetu ni nini? Kwa madhehebu hii ya Kishafi Ijumaa yetu hapa Masjid Tauhidi nini? Ndio sahihi, kwa sababu sisi siku zote tunamaliza mwanzo hata. Alhamdulillah. Weka tuchelewa chelewa, lakini sisi tunamaliza mwanzo hapa. Mara nyingi sisi ikifika saa 7 kasoro tushamaliza swala na hutuba yake, labda itokee dharura. Kwa hiyo ina maana sisi katika madhhabi yetu ya Kishafi sisi ndio nini? Ijumaa yetu ni sahihi. Si maana ni sahihi tumpata thawabu, hilo analolijua ni Allah thawabu. Sisi tunazungumzia hukumu kimadhhabi yetu sisi, ndo kwa vile tumaliza mwanzo ndio Ijumaa yetu ni sahihi. Na msikiti wowote utakaochelewa Ijumaa yake ni nini? Ni batila. Mmefahamu? Kwa nini? Kwa sababu anasema katika madhhabi ya Kishafi haifai mji mmoja kuwa na Ijumaa zaidi ya moja. Mji mzima usimame na Ijumaa moja tu peke yake. Lakini hili limewashinda, kwa sababu utakuta hata ukienda hao magwiji ya Kishafi masufi hasa makubwa, japokuwa ushafi si usufi tofauti, lakini watu wanaona hivyo. Ukienda katika miji ya Tanga utakuta Zaharau na Tamta waswali Ijumaa hapo hapo. Zaharau na Tamta waswali Ijumaa hapo hapo. Una ugomvi. Tamta atoa kasida amuimba Zaharau. Sawa? Mazaharau wana majicho makubwa, nao waimba Tamta sijui nini. Sawa? Na kipindi hicho hata Wahabi haujaja, wenyi wao tu, kwa sababu walitoka Sheikh Muhammad Ayub Allah mrehemu, sijui na Sheikh Abu Bakar, sijui na Sheikh wangapi, mashekhe watatu walitoka katika mji wa Tanga wakaenda kusoma katika miji ya Lamu. Sawa. Waliporudi sasa, ikawa ile Tamta ilikuwa haitwi Tamta, inaitwa kwa Madrasatu Shamsia. Pale walipofika wakaanza kusomesha, baadaye wakatofautiana mashehe watatu wakubwa wa Tanga, bali tunaweza kusema ilikuwa ni maulama, Allah warehemu na wasamee makosa yao. Sawa, Sheikh Muhammad Ayub na wengineo. Baadaye sasa walipogombana, yule akaanzisha yake Zaharau na yule mwingine akaanzisha nini Maua, na ile ikabarikia pale Tamta. Kwa zikawa ngapi? Tatu.
Hata mawahabi hao wanaitwa mawahabi hajafanya nini? Hawajaja. Sasa kulitokea kisa huko nyuma, ikawa sasa na wao wataka kuanzisha Ijumaa yao, na tayari katika madhhabi ya Kishafi haifai kuanzisha Ijumaa nyingine hali ya kuwa kuna nini? Ijumaa. Sasa tufanyeje? Ona shida hiyo sasa. Na wao ni madhhabi ya Kishafi. Wakasema hapa toba we, itakuwaje? Kipemba hiyo. Toba we. Sasa wakanitafuta mwanachuoni mmoja anaitwa Bajuri, mwanachuoni mkubwa sana katika madhhabi ya Kishafi, Al-Bajuri. Yeye ana sharhi katika nini ile matnu Abi Shujaa, lakini katika ile taaliqati ya Imamu mmoja katika wanachuoni wakubwa amefanyia taaliqati al-Imam Al-Bajuri, gwiji hilo la Kishafi, jabali la Kishafi, Allah amrehemu na asamee makosa yake. Sasa yeye Al-Bajuri mmoja katika vitabu vyake amesema yafaa kuswaliwa Ijumaa kwa dharura, ikawa pengine msikiti ushakuwa finyu na watu ni wingi, basi yafaa kuswali msikiti mwingine. Akajuzisha yeye ni mshafi, lakini akajuzisha afanya nini? Kuswaliwa Ijumaa katika msikiti mwingine. Mmefahamu? Lakini basi wale wa madrasa nyingine walipopata kauli hii tayari wakasema Bajuri kasema bwana, sawa. Sasa wale walipoona Al-Bajuri ni mwanachuoni wa Kishafi, wakachukua madufu matwari wakawaimba, hatumtaki Bajuri, hatumtaki Bajuri. Sasa nini? Wakaimba wakapiga madufu ati hawamtaki Al-Bajuri rahimahullahu ta'ala wa ghafara laha, ati kwa sababu tu yeye amejuzisha kusimamishwa Ijumaa nyingine katika mji mwingine, katika mji huo huo Ijumaa mbili yafaa. Sawa. Lakini al-mu'tamad, kauli yenye kutegemewa katika madhhabi ya Kishafi, haitofaa kusimamisha Ijumaa mbili katika nini? Mji mmoja. Lakini baadhi ya wanachuoni wamejuzisha, kama al-Imam al-Bajuri na wengineo. Umefahamu? Sisi hatufikii huko kuimba, sababu sisi sio waimbaji. Sisi hapa tutasimamisha Ijumaa, na Ijumaa yetu kwa vile mali za mwanzo ndiyo sahihi insha Allah. Lakini katika madhhabi nyingine wao hana masharti yao, wanaona yafaa tu, ikitokea haja mtaswali, na wala usiseme kuwa mawahabi wankuja leta fujo msikiti, mbona wankuja kuswalisha, wankuja anzisha Ijumaa yao na hapa mpa mjini wameanzisha Ijumaa yao. Kwani hapa msikiti wa mwanzo wa Ijumaa Konde ilikuwa ni upi? Wazee, ni upi? Ilikuwa ni hapa kitu msikiti wa Ijumaa au msikiti wa Pembani, sio Masjidi Nur, sio ndio msikiti wa mwanzo? Hapa nini sasa ukaanzishwa huu msikiti mwingine huko? Kwa nini ukaanzishwa msikiti mwingine huko pande huku? Si upo huu msikiti wa Ijumaa na nyinyi mashafi? Mkisha baadaye kule Kiungani ukaanzishwa msikiti mwingine, sio? Na sehemu nyinginezo zaswaliwa Ijumaa, hata kwa vichochoroni vichochoroni vichaleni chaleni huko. Si kuna Ijumaa zao, kuna jipinde jipindeni huko. Na wala si vibaya, na huko Kinowe kuna Ijumaa. Na yote hiyo ni nini? Ni viungwa vya Konde. Wote walikuwa watakiwa wasiswali Ijumaa, waswali Ijumaa katika nini? Msikiti mmoja, lakini la, haiwezekani kutokana na baadhi ya vitu. Haya, kwa kumalizia katika swala ya Ijumaa hii, kisha akasemaje? Alkhamis, naam, jambo la tano, taqdimu alkhutbatayn. Hiyo swala ya Ijumaa ifanye nini? Itanguliwe na nini? Khutba mbili. Khutba ya kwanza, kisha imamu atafanya nini? Atakaa, kisha atasimama tena khutba ngapi? Khutba ya pili basi. Na mambo mengine tutakuja kuelezea katika vitabu vingine. Swali la mwisho, ma niyatu salati aljum'a, ni ipi swala ya nia swala ya Ijumaa? Maana yake jawabu hiya usalli fardha aljum'ati, ni kusema kuwa naswali faradhi Ijumaa rak'atain, raka mbili, maamuma, na aliyekuwa ni maamuma lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah aliyekuwa ametukuka. Allahu akbar. Lakini swala la nia tushalielezea, hakuna dalili yoyote, tatosha tu katika nia, katika moyo basi khalas, atosha. Na tutafikia hapa, tutakuja kuendelea kesho salatul janaza, swala ya jeneza, na moja katika jambo muhimu sana katika jamii yetu. Naona watu wengi utakuta hawaswali katika swala ya jeneza. Sijui nashangaa kweli mimi. Ina nini ya swala ya jeneza hata usiswali? Kwani anaenda kurukuu kule? Sijui kwa wale jamaa wengine walirukuu mpaka akasujudu. Wasimama tu. Kwa Tutafikia hapo. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allahu a'lam bi.